Hello, hello wa Kenya. Kwa majina Lang'ata One. First and foremost, we want to tell and I want to condemn on issue Wakamba lazima muheshimu jamii zingine. Hii mambo ya kukuwa na kiburi, hii mambo ya sasa kujiona kuwa sasa mumefika. There is a characteristic developing in the Kamba community. These people are bringing the baddest characteristic, and we as Kenya, we must talk. The Somali people should be also respected in this nation. They are our brothers who also contribute in development and infrastructure in this nation. And Kamba people wanatuonyesha kuwa baada ya 2027 vile wanataka tutoe William Samoei Ruto na tuweke Kalonzo, watatublock njia ya kwenda Ikulu. You Kamba people, we want to tell you, if you continue with this uncouth behavior, we will not bear be with you. We will send you, because these characteristics belong to Uganda. These are characteristics of Museveni, not in this land. Na tuwabembelezi. So we want to tell you, the roads that you have blocked, you must tell people, are you goons? Are you the only taxpayers in this nation? Fungueni barabara, Wasomali waweze kupita, waweze kufanya biashara zao. Na tuwabembelezi. We are demanding you, because even you, you are breaking the constitution of this nation. Kosa ya mtu mmoja ifai kuwekewa wale wengine. Kosa ya mtu mmoja ifai kuwekewa wale wengine, and it should not be used as punishment. Na kama mko na wivu juu mmeshindwa na mambo ya biashara, pia mseme. We want within 12 hours barabara zimefunguliwa na hao Wasomali waweze kufanya biashara zao. We cannot continue with this uncouth and then you want us to keep quiet. This nation belongs to everyone. And we are demanding William Samoei Ruto, if you cannot take action to deal with this thing, then we will also take action to see the way we can fix this. You are the commander in chief, and we are telling you that we have given you, you Kamba nation, you need to unblock those roads as early as possible. Kwa sababu msipo block hivyo, hata sisi pia tunaenda kufunga kuanzia hapa Mombasa Road tutafunga, hapo Mlolongo Road tutafunga, na hakuna kitu ambayo mtatufanyia. So mkuwe tayari, kama mta block hizo vitu, sisi pia tunaenda kufunga barabara, and we are ready for that. And yule msichana mrembo aliweza kuomba msamaha na akaweza kusema ako tayari kutafuta hata Mkristo aweze kumuoa, and we are very happy for that. We are very happy for that, and what we want is dialogue and peace in our nation. Number two, I want to talk on the issue of drainage in Nairobi County. Bwana Sakaja, wewe mtu wa madimple, I think you have forgotten your job in this nation, in this county, and it is now your time for you to go home. Huyu Sakaja kuna yale kazi ambayo alipatia William Samoei Ruto, kumaanisha Sakaja anakaa katika hizi ofisi county hall na hakuna kazi ambayo anafanya. So according to me, Sakaja ifai kufika on Monday kama bado yuko katika ofisi, kwa sababu hakuna kazi ambayo Sakaja anafanya. Hakuna kazi ambayo Sakaja anafanya. Kazi ya Sakaja kubwa ni kuamka asubuhi, kukunywa chai, kuendesha gari free, na hakuna kazi ambayo anafanya. Kazi zote alishapatia William Samoei Ruto. You are eating salary without doing for the people of Nairobi job. So you must go home. And me as Lang'ata One, I want to tell you, on Tuesday, we are coming to the road and be ready. And patia Kanjo tear gas. Tupatane nao kwa barabara.
On Tuesday we are coming and you must go home. You are the sample. Sakaja, you are going to be the sample because we cannot be in Nairobi mahali maji zinajaajaa, matatu zinabebwa, wananchi wanahangaika, garbages haziwezi chukuliwa, and then you want us to laugh with you. Sakaja, you must go home. Tumepatia ma MCAs kazi ya kukuimpeach, wameshindwa. Kina Lai kazi yao ni kupiga propaganda. And now we as resident of Nairobi, we have decided that on Tuesday, on Tuesday, on Tuesday, we are coming to come for you individually. Inaitwa public arrest. So be kuwa tayari ukimbie kutoka Kenya uende hizo ng'ambo zingine, ama utuambie uresign. You must resign, na hatutakubembeleza, you must go home. Asanteni sana.